Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hii hapa ni AYO TV ENT Updates, na miongoni mwa taarifa ambayo imetufikia asubuhi ya leo ni pamoja na hii ya masikitiko, ambapo taarifa inaeleza ya kwamba mwigizaji maarufu na mkongwe katika tasnia ya filamu hapa nchini Chuma Selemani aka Bi Hindu amefariki dunia nyumbani kwake Magomeni jijini Dar es Salaam. Bi Hindu alikuwa mwigizaji wa filamu za Kitanzania na mwanachama na mpenzi wa klabu ya Simba nchini Tanzania, lakini pia kwa taarifa ya awali kuhusu kifo chake inaelezwa kwamba ni maradhi ya kuugua kwa muda mrefu, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Sasa nikumbushe tu kwamba Chuma Selemani au Bi Hindu alikuwa ni mwigizaji mkongwe Bongo na ni moja kati ya waanzilishi wa kundi la Kaole la sanaa, na ndiye aliyetoa jina hilo wakati kundi linaanzishwa. Mara nyingi umezoea kumuona pia akishabikia klabu yake ya Simba, lakini katika historia aliwahi pia kucheza katika klabu hiyo wakati inaitwa Morning Star na Sunderland. Lakini pia kwenye uigizaji, igizo la Gubu la Wifi ndio lilikuwa likimfungulia njia, na baadaye aliweza kuonekana kwenye filamu ya Ukungwi ya UMC, kisha utangazaji, na mara mwisho alionekana kwenye tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa ambayo pia Bi Hindu alicheza. Lakini Bi Hindu mpaka anafariki amekuwa na umri wa miaka 81, na ambapo alitimiza miezi kadhaa iliyopita, na zilisambaa tetesi ya kwamba amekuwa yupo hoi kitandani akisumbuliwa na maradhi ya muda mrefu. Na mara ya mwisho alipofanya mahojiano na moja ya gazeti ambalo lilienda nyumbani kwake pale Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, Bi Hindu alisema baadhi ya watu wameonekana kumjali kwa kumtembelea na kumsaidia kila walichokuwa nacho, lakini ukweli ni kwamba bado hali yake haikuwa nzuri, hivyo alikuwa akihitaji msaada wa mali pamoja na hali kwa yeyote ambaye aliweza kuguswa kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Mpaka sasa tunaelezwa kwamba msiba uko nyumbani kwa marehemu pale Magomeni jijini Dar es Salaam, na tutaendelea kukupatia update zaidi kuhusiana na taratibu nyingine za mazishi, lakini pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na Bi Hindu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin.